Au mbili au tatu au nne au tano, idadi yake haijui mtu isipokuwa Allah subhanahu. Alislam dinun yad'u ila husnu dhanna binnas, Uislamu ni dini iliyokuwa imekamilika, inamtaka kila mmoja miongoni mwetu awe ana dhana nzuri kwa watu. Bisababi suu dhann, sababu ya dhana mbaya katika jamii. Karihna ba'dhana, tumechukiana sisi kwa sisi kwa sababu ya dhana mbaya. Una ushahidi? Sina, lakini dhana tu, huyu atakuwa hivi, yule ka hivi, kapita kumsalimia, ah, huyu bana, mbona ninaona tofauti, au ndugu zangu wako hivi, au mke wangu yuko hivi, mume wangu yuko hivi. Shaitani anapokuingia ukamdhania mwenzio vibaya, kinachofuata nini? Bughdha baina yenu. Waqalla liqauna, jamii ilikuwa inakaa sehemu moja, inafuturu sehemu moja, wanatembeleana. Baada ya dhana kumwingia mtu, tayari watu tayari hakuna kukutana tena. Lakini sio hivyo tu, waqatana arhamana, udugu umevunjika. Sababu nini? Suu dhann, dhana mbaya. Wako wangapi wamewacha wake zao? Wako wangapi wamewacha ume zao? Sababu nini? Dhana tu. Naisi mme wangu ana mwanamke mwingine, naisi mke wangu mabadiliko yapo, una ushahidi? Sina. Naisi mfanyakazi wangu siku hizi tofauti kidogo, nasikia uko nje kidogo, namuona kama ana neema neema fulani. Naisi, una ushahidi? Sina. Lakini sio hiyo tu, wadhalamna ba'dhana, kwa sababu ya suu dhann, watu wamedhulumiana wao kwa wao. Ijtanibu kathira min adh-dhann, jiepusheni na kudhania dhania kila wakati unadhania dhania. Hakika ya baadhi ya dhana ni madhambi makubwa, kwa sababu asili kabisa ya dhana ni urongo wa maneno. Lakini na sisi wenyewe, mimi, wewe, yeye, yule, katika jamii tumeambiwa tusidhaniane vibaya, lakini tuepuke kukaa katika maeneo au kufanya mambo ambayo yenye kupelekea kudhaniwa vibaya.